Nimeokoka, Kristo ni Bwana, amekuwa Mungu mwema tena mwaminifu sana katika maisha yangu, na ningali ninatia bidii, ningali ninajikakamua kuwa mtakatifu na mwenye haki, na ndivyo Mungu akaendelea kunifanya chombo kwa ajili ya kazi yake inayoheshimika sana ya kutayarisha kanisa nyakati hizi za mwisho. Asubuhi hii ya leo nataka kunena neno la Bwana kuhusu kuzaliwa kwa Mwokozi. Na unajua mara nyingi huu ujumbe wa Kristo wanaupokea wakati wa Krismasi, lakini siku ya leo nasikia nikiwa na uhimizo ndani ya maisha yangu ya kwamba huu ndio ujumbe unaowafaa wa Kristo asubuhi hii ya leo. Na kwa hivyo nataka ukafungua katika kitabu cha Isaya ama Isaia, Isaya mlango wa 9, na nitasoma mstari wa 6, mstari ambao tunaujua sana. I'm going to read from the book of Prophet Isaiah chapter number 9 and verse number 6. Huu ni ujumbe wa Krismasi, lakini nasikia niko na uhimizo ya kwamba tunapaswa kuuzingatia katika maisha yetu. Biblia yangu ya Kiswahili yasema hivi: maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, tumepewa mtoto wa kiume, naye atapewa mamlaka ya kutawala. Ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Nitasoma tena. Maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, tumepewa mtoto wa kiume, naye atapewa mamlaka ya kutawala. Ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa amani. Unajua ule ulikuwa ni unabii. Na unajua mara nyingi huwa ninawaambia ya kwamba Agano la Kale limejawa na unabii na Agano Jipya limejawa na kutimiza ule unabii. Huu ni unabii ambao ulitolewa na huyu mtumishi wa Mungu aitwaye Isaya. Isaya ni mmoja wa manabii waliotumika sana kutabiri kuhusu Mwokozi atakayezaliwa hapa duniani, atakayewaokoa wanadamu kutoka kwa dhambi zao. Na unajua Isaya ni mmoja ambaye anazingatiwa sana na wasomi. Wasomi wanamuita Messianic prophet kwa sababu ndani yake alibeba unabii wa Mesia ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye alitabiriwa ya kwamba atazaliwa na kupitia kwa damu yake tutapata msamaha wa dhambi. Na unajua nataka tuzingatie yale maneno sawa sawa. Jambo la kwanza linasema ya kwamba mtoto amezaliwa kwa ajili yetu. Kwa hivyo Yesu Kristo mwana wa Mungu alidhihirishwa kwa ajili yetu kama wanadamu. Wote ambao wanamwamini, Biblia inasema ya kwamba watapewa kibali cha kuwa wana wa Mungu. Wote ambao wanashuhudia wokovu wa Kristo wanapewa kibali cha kuwa warithi katika ufalme wa mbinguni. Na ndivyo Biblia inasema ya kwamba mtoto amezaliwa kwa ajili yetu. Unajua Biblia inasema ya kwamba Yesu alidhihirishwa ndivyo sisi tuwe na uzima na tena tuwe nao tele. Unajua Yesu Kristo alipeanwa na Mungu Baba kwa ajili yangu na kwa ajili yako. For to us a child is born. Biblia inaendelea kusema ya kwamba tumepewa mtoto wa kiume. Unajua lazima Yesu angezaliwa kama mtoto wa kiume kwa sababu zamani za Biblia Waisraeli walitoa dhabihu kupitia kwa mwana kondoo wa kiume. Wangetafuta kondoo wa kiume ndiye angesimamia dhambi zao na dhabihu zao wangetoa na kondoo wa aina ile. Na kwa hivyo Yesu Kristo, kwa sababu ni mwana kondoo wa Mungu, lazima angezaliwa akiwa mtoto wa kiume. Biblia inasema ya kwamba atapewa mamlaka ya kutawala.
Unajua Yesu ndiye mwenye utawala wote katika maisha ya wanadamu. Wale wote ambao wako na mapatano na Yesu Kristo mwana wa Mungu wanaingia katika utawala ambao haujawahi kushindwa. Unajua wakati ambapo unakabidhi maisha yako huyu Yesu ayatawale, lazima kuwe na mabadiliko, lazima kuwe na utofauti, lazima Mungu akutoe katika utukufu mmoja hadi utukufu mwingine, kwa sababu utawala wake ni wa ushindi. Biblia inasema atapewa mamlaka ya kutawala. Unajua nyakati hizi za mwisho watu wanatawaliwa na nguvu tofauti. Wengi wamejinajisi kwa mambo ya ushirikina, wengine wamejinajisi kwa mambo ya Freemason, Illuminati na mambo mengine ya kutisha na ya kuogofya ambayo hayaeleweki. Lakini wale ambao wanaachilia maisha yao yote mikononi mwa Yesu ambaye ndiye mwenye utawala wote, hao ndio wanaosemekana kuwa zaidi ya washindi. Biblia imewataja kuwa more than conquerors. Unajua ukiwa ndani ya Kristo lazima mambo yote utayaweza, mambo yote utayashinda, mambo yote ambayo haipendeki katika maisha yako utakuwa na uwezo wa kuyaondoa. Bwana asifiwe. Ningetaka tuzingatie yale maneno kwa sababu huyu nabii anasema ya kwamba atapewa mamlaka ya kutawala, ataitwa. Kuna majina ambayo yanaonyesha ile asili ya Yesu katika maisha ya waaminio, the identity of Jesus Christ in the life of believers. Jina la kwanza, Biblia inasema ya kwamba maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu. Ya pili inasema ya kwamba tumepewa mtoto wa kiume. Ya tatu Biblia inasema ya kwamba naye atapewa mamlaka ya kutawala. Unajua utawala wa Yesu tunauzingatia kikamilifu katika maisha yetu, kwa sababu kama ni Yesu aliye katika ushukani wa maisha yako, lazima utakuwa zaidi ya mshindi. Nitatoa mfano wakati Yesu aliwaendea wanafunzi wake wakiwa katika mashua, wakati ambao bahari ilikuwa imechafuka na kukawa na upepo na wakawa tayari kuangamia, lakini Yesu akajitokeza. Biblia inasema ya kwamba kwa mamlaka yake akasimamisha upepo na kwa mamlaka yake bahari likatulia. Unajua mara nyingi tunajikuta katika ile hali, tunajikuta katika hali ya kuchanganyikiwa, hali ambayo hatujielewi, hatujijui, hatujui ni nini haswa kinachoendelea katika maisha yetu. Ukiwa katika ile hali, ni vyema kukumbuka mamlaka ya kutawala ingali mikononi mwa Yesu. Na huyu Yesu mwana wa Mungu alitangaza na kusema, "Njoni kwangu enyi nyote msumbukao na mnaolemewa na mizigo, na nitawapumzisha." Unajua katika hali yako ya kuchanganyikiwa, katika hali yako duni, katika hali yako ya kushindwa, katika hali yako ya magonjwa na maradhi, katika hali yako ya kuonewa, katika hali yako ya kufinyiliwa, katika hali yako ya kudharauliwa, katika hali yako ya kubandikwa majina na watu, sikia, wote walio katika ile hali ni vyema wawe na imani ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye aliyepewa mamlaka ya kutawala. Haleluya! Anapotawala lazima mambo yote yawe shwari. Anapotawala Mesia lazima mambo yote yapate mwelekeo. Anapotawala lazima mambo yote yasimame vyema. Jina lingine anaitwa mshauri wa ajabu, a wonderful counselor. Yeye ni mshauri wa ajabu. Na unajua kuna watu ambao wanajua kushauri, wengine wanaitwa psychologists, wengine wanaitwa psychiatrists, wengine wanaitwa analysts, wengine ni maphilosophers, wengine ni spiritual advisors, wengine wanaitwa gurus, wengine ni astrologers, wengine ni makansula wa ajabu sana. Lakini hakuna kansula ambaye ako na ufahamu kama Yesu Kristo.
Mkumbuke Yesu Kristo ako na asili ya Mungu, na asili ya Mungu ya pili inasema yeye ndiye mwenye ufahamu wote. Yaani macho yake yanalenga katika undani wa moyo wa mwanadamu. Yaani Yesu anajua masumbuko yako. Yaani Yesu anajua kushindwa kwako. Yaani Yesu anajua ile hali ambayo unayoiendea kimaisha. Yeye ndiye mshauri wa ajabu. Haleluya. Ninampenda sana huyu mshauri wa ajabu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata watu wakashuhudia. Ukisoma katika Yohana 7 mstari wa 46, never did a man speak the way this man speaks. Hakuna mtu ambaye ashawahi kunena kama vile huyu mtu anavyonena. Unajua hawa ni wakuu wa dini, hawa walikuwa ni makuhani, lakini walishuhudia ya kwamba hakuna mtu ashawahi patikana duniani anayenena jinsi ambavyo Mwokozi alinena. Haleluya. Unajua watu wengi wamechanganyikiwa, nitasema tena. Watu wengi wako na uzito, watu wengi wako na mzigo katika mabega yao. Watu wengi hawajijui, hawajielewi. Tuko na mshauri wa ajabu. Haleluya. Na huyu mshauri wa ajabu Biblia inamtaja kama mfalme wa wafalme. Biblia inamtaja kama msaada wa wakati kwa wakati wa mateso. Unajua wengi hawajijui, hawajielewi, lakini tuko na mshauri. Je, katika shinda na mahitaji yako, je, katika ile hali duni ya maisha yako, ushawahi songea kwenye huyo mshauri wa ajabu anayewaraki watu, anayewakumbatia wote ambao wanakuja kwake? Unajua yeye si kama mwanadamu. Wanadamu ni vigeugeu, wanadamu wanabadilika badilika. Leo watasimama hivi, kesho watasimama vingine. Lakini huyu Yesu, haijalishi uchafu ulio nao, haijalishi umeendea maisha ya aina gani, haijalishi ni jambo gani ambalo limekuwa linayasukuma maisha yako, sikia, wote ambao wanakuja kwake anawapumzisha. Yeye ni mshauri wa ajabu, atakushauri ufahamu na hekima yake ataziachilia katika maisha yako. Utajikuta uko na nafasi ya kutofautisha mambo na kujishikilia yaliyo mema na ya manufaa katika maisha yako yote kwa jumla. Yeye ni mshauri wa ajabu. Bwana asifiwe. Unajua Isaya katika mlango wa 40 mstari wa 13 akanena haya maneno, nani awezaye kuiongoza akili ya Mwenyezi Mungu au kuwa mshauri wake na kumfunza? Lile lilikuwa ni swali. Huyu ni Isaya anauliza. Isaya mlango wa 40 mstari wa 13, nani awezaye kuiongoza akili ya Mwenyezi Mungu au kuwa mshauri wake na kumfunza? Yaani Mungu wetu ni mwenye ufahamu wote. Yeye ni Mungu mjuaji, na unajua macho yake yanalenga katika undani wa moyo wa mwanadamu. Utawaficha wanadamu, lakini Mungu anajua. Utamficha mumeo, lakini Mungu anajua. Utawaficha watoto wako, lakini Mungu anajua. Utawaficha majirani na marafiki, lakini Mungu anajua. Sikia nikwambie, wengi wameficha udhaifu wao, wengine wameficha shida yao, wengine wameficha matatizo, taabu zinazowakumba kimaisha, lakini macho ya Mungu yanajua. Kuna wengine wamerauka kuingia kanisani, lakini wametembea miguu, hata nauli ya kupandia gari hawakuwa. Kuna wengine wako kanisani mapema, si kwa kutaka, ni kwa sababu boma iliharibika usiku, lazima angerauka mapema aondoke katafute amani. Sikieni, Mungu anatujua, Mungu anatuelewa. Shida yetu Mungu anaijua, matatizo yetu Mungu anaielewa. Yeye ndiye mwenye ufahamu wote, na ndivyo Isaya anasema, nani awezaye kuiongoza akili ya Mwenyezi Mungu? Ni nani? Haleluya, ni nani? Bwana asifiwe.
Ni nani awezaye? Yaani macho ya Mungu yanalenga, macho ya Mungu yanaona. Mungu anatazama na kujua. Yeye ni mwenye ufahamu wote, ni Mungu mjuaji. Akili yake haieleweki. Hakuna anayejua akili ya Mungu kuhusu maisha yako. Siku ya leo uko kitandani unatambika na magonjwa na maradhi. Siku ya leo uko na ripoti ya daktari, vipimo vimetoa ripoti ya kwamba hauna siku nyingi za kuishi, lakini nani anayejua kuliko Mungu wetu? Biblia inasema ni nani anayeweza kumshauri Mungu? Ni nani anaweza kumfunza Mungu? Mungu wetu ako na nguvu, na ndivyo Yesu Kristo anatajwa kuwa mshauri. Hebu tujiachilie miguuni mwa mshauri wa ajabu, a wonderful counselor. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia pia imemtaja kama Mungu mwenye nguvu. Yaani yeye ni mwenye nguvu. Atakayezaliwa atakuwa Mungu mwenye nguvu. He is a mighty God. Hii ndio inanitia changamoto. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Ndiye anayeleta mwelekeo hata katika mchafuko. Analeta mwelekeo. He will always bring order out of chaos in your life. Haijalishi ni mambo gani. Pengine ndoa imechafuka, pengine biashara imechafuka, pengine watoto wamechafuka, pengine hali yako yote kwa jumla imechafuka. Huyu ndiye Mungu anaye order mambo yote kuwa shwari na mambo yote kutulia. Yeye ni Mungu mwenye nguvu zote. Unajua Paulo mtakatifu katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 na mstari wa 33, God is not a God of confusion but of peace. Yeye siye Mungu wa kusababisha kuchanganyikiwa, yeye ni Mungu wa amani. Haleluya. Kwa hivyo unapoona mambo yanaendelea kuchafuka, jua unahitaji nguvu, na unahitaji nguvu ya nani? Ya Mungu Mwenyezi, Mungu ambaye ni Alfa na Omega. Biblia inasema ndiye mwanzo na pia ndiye mwisho. Haleluya. Huyo ndiye Mungu anayetutia nguvu. He will always energize believers. Hata wakati ukawa namna gani, atakuwa nguvu mpya kwetu sisi. Haleluya. Yeye ni Mungu mwenye nguvu zote. He is a mighty God. Na kwa sababu ndiye anayetoa mwelekeo, naomba asubuhi hii ya leo akasababisha mwelekeo bora katika maisha yako yote kwa jumla. Sijui siri ya moyo wako, lakini Mungu anaijua. Sijui ombi la siri ya moyo wako, lakini Mungu anaelewa lile ombi. Sijui ni nini unapotamani, unachotamani, lakini huyo Mungu anasema chochote ambacho tunachotamani anakitimiza. He will always fulfill the desires of our hearts. Why? Because he is a mighty God. Pia Biblia imemuita Baba wa milele. Yaani yeye ni Baba wa milele. Unajua wazazi wa hapa duniani wako na kipimo, wanabadilika. Wakati mwingine mzazi anateswa na mtoto na anatupa mikono. Yes, anasema ni wangu lakini sasa nimeshindwa. Lakini huyu ni Mungu wa milele. He is the father of eternity. Yaani upendo wake hauna kipimo. Upendo wake haueleweki. Yeye ni Mungu ambaye atapatana nasi, si sasa tu, tutaenda pamoja naye mpaka tufike katika urithi wetu, na urithi wetu ni ufalme wa mbinguni. Na Biblia katika Yohana 14 akawaambia wanafunzi wake, nimeenda kutengeneza mahali na nitawajia, ndivyo mahali nipo nanyi muwe. Sikieni niwaambie, tungali katika safari, kwa sababu Baba wetu tunayemwamini ni Baba wa milele, hata tuacha kamwe. Hakuna kipimo cha upendo wake. Upendo wake ni wa ajabu sana. Unajua kuna mwimbaji mmoja alisema upendo wa Mungu umeenda juu, umeenda chini, umeenda upande upande. Upendo wa Mungu ni mwingi mno katika kanisa la Kristo. Haleluya. Yeye ni Baba wetu wa milele.
Wasomi wanasema he is immutable. He never changes. Wahibrania 13 mstari wa 8, habadiliki. Ndiye jana, leo na milele. Moses akamuuliza, nikawaambie jina lako ni nani? Akaambiwa, go and tell them I am that I am. Hallelujah. Yeye ni baba wetu wa milele. Na Biblia pia inasema ya kwamba akabadikwa jina la mwisho, anaitwa mfalme wa amani. He is the Prince of Peace, amani. Hallelujah. Hebu jigonga gonge kifua namna hii, sema amani. Unajua amani ya Mungu kwa Wakristo inapatikana katika undani wa moyo wao. Wanaingia katika mateso lakini wako na amani. Wanagonjeka maradhi, wanaungua lakini wako na amani. Vita vinaongezeka lakini wako na amani. Watu wanawainukia, yani wanawadharau, wanawafinyilia kimaisha, wanawapatika majina ya kutisha, lakini wako na amani. What we need, church, is the peace of our God. Biblia inamuita the Prince of Peace, the Prince of Peace. Na unajua amani anayotoa kwa kanisa ni amani ya ajabu, haieleweki. Biblia inasema ni amani inayoshinda amani inayopatikana kupitia kwa fedha na kupitia kwa watu wa dunia. Na Biblia inasema kama ni amani yako mtakayoinyakua itakuwa kitu cha kutosha katika maisha yetu yenyu ya imani. Tunahitaji amani. Haleluya. Hakuja kuwa na amani nyingine hapa duniani na kwa ulimwengu wote kwa jumla, ila amani tu inayotoka kwa Mungu Baba kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo anayeitwa mfalme wa amani. Kumbuka katika kuzaliwa kwa Mwokozi kuna wale malaika ambao walipatikana, wale wachungaji ambao walikuwa na kondoo zao, wale malaika ambao waliwaona wakiwa wengi. Biblia inasema walikuwa wengi, walikuwa na wimbo kwa vinywa vyao, na ule wimbo walikuwa wanaomba kuhusu amani, na wanasema amani ya Kristo imetosha duniani, kwani mwenye amani amezaliwa. Ukiwa na mapatano na Kristo Yesu, amani ni lazima. Ukiwa na ushirika na Kristo Yesu, amani itakuwa tunda lako. Ukiwa na ushirika na wokovu wa Kristo, basi sikia, amani itakuwa sehemu ya maisha yako. Haleluya! Wale malaika wakatangaza amani duniani. Unajua wote walio ndani ya Kristo wako na amani jamani, walio ndani ya Kristo. Haleluya! Usijali vile boma inakusukuma, usijali vile mzee anajibehave siku hizi, usijali vile biashara imekaa, hapana. Usijali vile watoto wameendelea kuwa watukutu. Sikia, ukiwa ndani ya Kristo uko na amani. Amani is a sure bet. Peace is a sure bet. Itakuwa sehemu ya maisha yako. Wale malaika wakatangaza amani duniani. Haleluya. Na ile ilikuwa a prolonged proclamation. Ndivyo wasomi wanasema, wali prolong, waka proclaim peace. Wakasema peace is available to men and women in the earth. Ukisoma Luka 2 mstari wa 14 utaona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji amani. Psalms 147 and verse number 11. The Lord takes pleasure in them who fear him, in those that hope in his mercy. The Lord takes pleasure. Bwana anafurahia wale ambao wanamjua na kumcha katika maisha yao, wale ambao wanaweka tumaini lao katika huruma za Mwenyezi Mungu. Hao ndio wanaopokea amani. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo nikienda kumalizia, tunahitaji amani. Tunahitaji amani. Na amani ambayo inatutosha ni amani ya Kristo. Kristo alifanyika mwana-kondoo wa Mungu aliyezaliwa katika kiwiliwili cha mwanadamu, akajaribiwa na hali zote za majaribu, lakini hakupatikana na dhambi. Kwa hivyo zote ambao tuna mapatano na Kristo tutashinda ulimwengu. Zote ambao tuko na mapatano na wokovu wa Kristo tutakuwa zaidi ya washindi katika majaribu, katika vita.
Majaribu ya aina yote lazima tutayashinda, kwani tuko ndani ya Kristo. Mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, tumepewa mtoto wa kiume, naye atapewa mamlaka ya kutawala. Ataitwa majina haya: Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, na ndiye mfalme wa amani. Simama tuombe. Haleluya. Hebu na tumpokee huyu Yesu, huyu Kristo Yesu, kimbilio na msaada katika maisha wateule. Tumpokee yeye. Haleluya. Ndiye mshauri wa ajabu, ndiye Mungu mwenye nguvu, ndiye Baba wetu wa milele, ndiwe mfalme wa amani. Baba, tumekushukuru kwa ajili ya neno lako. Neno lako umeliinua sana na unalitekeleza katika maisha ya waaminio wote. Naomba kuwafuatilia neno hili Bwana, wote walio katika majaribu ukawashindanie, walio katika vita ukawapiganie, waliosetwa ukawafungua, walio mateka ukawakomboa. Nimetangaza wakati wa udhihirisho wa neema juu ya maisha ya waaminio katika jina la Yesu Kristo. Wote walio kanisani asubuhi hii ya leo, natangaza ushindi katika hali zote za maisha yao, na juu ya mambo yote naomba utawala wako Bwana ukatimia. Naomba amani yako ikawatosha katika jina la Yesu Kristo. Bwana wangu na Mungu wangu, ninawaombea wote wanaotutazama wakiwa mbali. Wengine wako katika nchi yetu ya Kenya, katika miji tofauti, na wengine wako katika nchi zingine. Bwana, natuma neno lako juu ya maisha yao. Wengine wako katika hali duni, wengine wamesukumwa na kilio, huzuni, machozi, wako katika hali ya kuomboleza. Wakumbuke Bwana, ninawaombea. Wengine hawajui ni nini haswa kinachoendelea katika maisha yao, na waombea kibali chako. Wewe ndiwe Mungu mwenye utawala wote. Tawala maisha ya yule ndugu, tawala maisha ya yule dada, wabadilishe, wape tumaini, wasimamishe tena. Wewe ndiwe Mungu wa second chance. Baba, na waombea sehemu ya pili katika maisha yao. Bwana, wakumbuke na ukawarehemu. Kuna wengine wanatutazama wakiwa hospitalini, wengine wamepumzika katika vitanda vyao wakiendelea kuungua, haijalishi ni ugonjwa gani. Bwana, wengine wako na kansa, wengine wako na diabetes, wengine wako na ukimwi. Wote kwa pamoja Bwana, nimetangaza Yesu alidhihirishwa, ndivyo tuwe na uzima na tuwe na hotele. Natuma neno lako juu ya maisha ya wote ambao ni wagonjwa. Natangaza uponyaji kwa imani juu ya miili yao katika jina la Yesu Kristo. Najua daktari amenena, najua vipimo vimetoa ripoti yake, lakini Bwana natangaza ya kwamba wewe ndiwe Mungu mwenye ufahamu wote na unajua haswa kiini cha ugonjwa huu. Natuma neno lako Bwana likawaponya, likawainua, likawasimamisha tena. Baba, natangaza kwa wagonjwa wote wanaonitazama, hawatakufa, hawataangamia, wataishi, watadumu kutangaza matendo ya Mungu maishani mwao katika jina la Yesu. Na waombea wagonjwa wote ya kwamba ugonjwa ule utasababisha ushuhuda wa kudumu katika maisha yao. Watakuwa na wimbo mpya katika vinywa vyao, wimbo wa matendo yako katika miili na sehemu yake, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao wanalia na kuomboleza kwani wamekosa amani katika ndoa zao. Baba, natangaza amani. Biblia imekuita mshauri mwema, washauri Bwana, washauri Mungu na kulilia, na ndivyo amani yako ikadumu katika ndoa zao katika jina la Yesu Kristo. Tembea tembea Bwana, Biblia imekuita Baba wetu wa milele. Wewe ni Mungu wa milele, wewe haubadiliki. Naomba ukatembea juu ya maisha ya wateule wote waliofungwa ukawafungua, wote waliomateka ukawakomboa, wenye dhambi wote na waombea wokovu wa kweli katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wali backslide, wewe ni Mungu wa nafasi ya pili, na waombea nafasi ya pili Bwana, kwani Biblia inasema chochote kilicholiwa na tunutu unakirejesha kama vile kilivyokuwa hapo mbele. Na waombea wote walio backslide, wote walio backslide, wote walioachana na wokovu, na waombea sehemu ya pili maishani mwao, ukawarejesha katika utulivu, ukawarejesha katika uwepo wako Bwana. Baba, na waombea usiwatupe, usiwaondoe katika kinywa chako, bali ukawahifadhi na kuwakumbatia na kuwapa nafasi ya pili katika jina la Yesu Kristo. Tumelibariki jina lako Bwana. Asante kwa wote Mfalme waliosikia ujumbe huu. Bwana, ukawatembelea, ukawagusa, ukawabadilisha. Wengi wako mwisho wa dhahari. Tazama yule mtu Bwana ambaye amefika mwisho na anashuhudia ya kwamba anataka kujinyonga, anataka kujiondoa ulimwenguni. Bwana, wewe ndiwe mshauri wa ajabu, mshauri Bwana. Shauri yale mawazo, shauri zile fikra, mrejeshe katika utulivu wa maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Yule mtu anayenitazama Bwana na amejitayarisha kujiangamiza, Bwana namuombea ya kwamba hatakufa huyu, atadumu kutangaza matendo ya Mungu maishani mwake katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye amewaza mpaka amefika mwisho ya mawazo, hajui haswa ni nini kilifanyika, Bwana namuombea wingu la neema yako likadhihirishwe katika maisha yake, akabadilishwe Bwana, namuombea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana, nachukua nguvu na mamlaka, ninaharibu nguvu za mapepo, mapepo yote ya angani ninayasaka kwa imani, mapepo ya nchi kavu ninayasaka kwa imani, mapepo ya chini ya bahari ninayasaka, na katika jina la Yesu nayaweka chini ya nyayo zangu. Ufalme wote wa mashetani ninaubomoa kwa imani katika jina la Yesu. Minyororo yote iliyowafunga wateule Bwana nayakatakata kwa imani katika jina la Yesu. Roho wa urogi na ushirikina ninaubomoa kwa imani na uangamiza katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Illuminati na Freemason unaowafunga watu wa Mungu, sikieni kwa jina la Bwana wa majeshi, ninawaondoa katika jina la Yesu Kristo. Enyi roho wa ushirikina, sikieni. Roho wa Illuminati, sikieni. Wewe roho wa Freemason, miaka 2000 msalabani Kalvari mukashindwa na Yesu mwana wa Mungu, sikieni sehemu yenu ni chini ya nyayo zangu. Ufalme wa Mungu Baba na uinua juu ya maisha ya wateule, ufalme wa Bwana wa mabwana, utawala wa Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeutangaza juu ya kanisa nyakati hizi za mwisho katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako mwambie Bwana asante. Fungua kinywa chako ukamshukuru Bwana. Fungua kinywa chako ukamwabudu Bwana. Mwabudu Bwana kwa ukuu wake. Mwabudu Bwana kwa utukufu wa jina lake. Mwabudu Bwana kwa ajili ndiye aliyeinuliwa kuliko miungu wengine wote. Tangaza ya kwamba miungu wengine wote ni wa kutengenezwa na kuchongwa kwa mikono ya wanadamu, lakini Mungu wetu ni wa kweli na ataendelea kuwa Mungu wa kweli. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, usinyamaze. Mwabudu Bwana. Worship God, worship him. Yeye ndiye Mungu wetu, yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye msaada wetu wakati wa mateso. Hatuna Mungu mwingine ila Yehova Mungu wa Israeli. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza mfalme mwema. Sikia ibada inayotolewa na watu wako, sikia vinywa vya watu wako vikiendelea kukuabudu na kukuinua. Wewe ndiwe Mungu wa Pekee. Umeinuliwa sana, umeinuliwa sana, umejawa na heshima nyingi, majina yako imejawa na nguvu na uwezo mwingi. Twakuabudu, twakusujudu, twakuinamia Bwana wetu. Wewe ndiwe kimbilio, wewe ndiwe msaada. Sikia, sikia vinywa vya watu wa Mungu wakiendelea kutoa ibada takatifu mbele zako Bwana. Sikia watu wako wakikuabudu, sikia watu wako wakikuinua, sikia watu wako wakikuheshimu Bwana. Shuka, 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 shuka Mungu, shuka kupitia kwa wingu la neema. Tembea, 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 tembea Bwana, tembelea wateule, mfalme wa ajabu. Guza, guza, guza watu wa Mungu, waguze kulingana na shida zao, waguze katikati ya mahitaji yao. Guza, guza, guza watu wa Mungu kwa mkono wako uliojawa na nguvu na uwezo mwingi. Hawa wote Bwana wa mabwana, nimewaweka chini ya utawala wa Roho wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunyamaze katika uwepo wa Bwana. Haleluya. We thank you, Lord. We glorify your holy name. We worship you for who you are. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. You are the wonderful counselor, the mighty God, the Prince of Peace. We honor you, dear Father. Tumekuheshimu Bwana wangu. Tembelea wateule hawa Bwana. Guza kila mmoja wao katikati ya shida zake. Wote walio mbali nami Bwana, nimetuma neno la uponyaji. Nimetuma neno la kuwabadilisha. Nimetuma neno la tumaini. Nimetuma neno la kuwafungua na kuwakomboa. Nimetuma neno la wokovu katika maisha yao. Deal with their hearts, deal with their lives in the name of Jesus. We honor you, Lord. Tumekupa sifa zote Bwana. Asante kwa ajili ya utulivu wa kanisa takatifu asubuhi hii ya leo. Mahala popote ambapo washirika wamekutana, Bwana wakumbuke. Mahala popote ambapo Wakristo wanaendelea kukuabudu, dhihirisha uwepo wako. Tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, zote tuseme, mpe Bwana makofi jamani.